Bana, kukamatwa kwa bwana mkubwa Yusufu panafanya Jemo azidi kuchanganyikiwa, kwani hajui afanye nini. Sasa dada mtu anamwambia hivi, mdogo wangu usifikirie sana, Feruzi kashatuambia kwamba hivi kila kitu atakiweka sawa, hata huyo Yusufu ataweza kumwachia huru. Mwisho wa siku sasa Jemo akamwambia dada yake, dada, chanzo cha mambo yote haya ni Devran. Mwisho wa siku sasa bibie Aziza akabidi amtafute Devran. Sasa Devran mwenyewe akaiona ile message usiku kabisa, huku akiwa anaelekea nyumbani kwake kwa bibie Aziza. Sasa kufika pale, jamaa nyinyi wenyewe mpo hapa. Sasa kumbe aliyempokea sasa ni mama yake Devran. Sasa mama yake akaanza sasa kumfokea foka foka foka. Mwisho wa siku sasa mama Uzunkaya akaenda chumbani akatoa zile dhahabu, anamwambia haya sasa, yani wewe unaenda kuzificha hizi mali, unamwacha mwanao ataseka, mkwe wako anateseka, mama niambie ni ukweli. Mwisho wa siku sasa mama mtu akaa yuko kimya, hajui ajibu nini. Mwisho wa siku bwana mkubwa Devran akabidi awake ambie mama, hata naye ni msaliti, unaamua kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Amefoka kweli kweli. Mwisho wa siku bwana mkubwa Devran akaondoka. Sasa bibi Uzunkaya akamwambia hivi, sasa na wewe hilo ni lako. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Hashmit na nyumba nzima inamtafuta bibi Melissa pamoja na bwana mkubwa Yusufu. Piga simu, piga simu. Sasa mwisho wa siku mama yake na Yusufu akaa pendi kweli maneno ambayo baba yake alikuwa anasema kwamba mwanae ni msaliti. Mwisho wa siku naye Neka akasema hivi, jamani, nyinyi mama na wewe kakangu, nyinyi ndio chanzo cha Melissa yangu apokee simu. Melissa mwenyewe alikuwa anapigiwa simu ila akazikata. Bwana mkubwa Devran ameenda kumfuata rafiki yake Mesut, sasa anaamua kupiga ulabu ili aweze kupunguza mawazo. Lakini bwana mkubwa anaamua kumfungukia, anamwambia bwana, watu sasa hivi wananisaliti, kila mtu ananisaliti. Sasa nitarudije kwa zamani? Mesut niambie nitafanyaje? Mwisho wa siku bwana mkubwa Mesut anamwambia brother, inatosha. Akabidi ampokonye ile pombe na kuweka pembeni. Kisha anamwambia sikiliza, inabidi upambane kweli kweli. Wewe usijali, Aziza naamini anakupenda. Kila kitu kitarudi, itakuwa kama mwanzo. Kinachohitajika sasa hivi kwanza ni kuhakikisha mambo yote unayasetu. Bwana mkubwa anamwambia brother, basi acha mimi niondoke nikuache upumzike. Lakini bwana mkubwa Devran anamwambia hivi, Mesut naomba tafadhali kesho hiyo kazi ya taxi unipatie. Mwisho wa siku hao wawili wakagana. Bwana mkubwa naye Devran akabidi aimwage ile pombe pale chini. Sasa alfajiri yake bwana mkubwa Devran kumbe alilala pale pale. Sasa alikuwa kuna mwizi anataka kumwibia koti. Ila sana anataka kunyanyuka, ajinyosha nyosha, Uzunkaya akafika mwenye Yavuzi. Yavuzi kufika pale bwana anamwambia bwana brother, nimekutafuta sana mke wangu kwa muda mrefu. Tafadhali nakuomba nikusaidie. Sasa bibi naye akurupuka kutoka usingizini, anaamua kumtafuta bwana mkubwa Devran. Anamwambia Devran, uko sawa? Mimi nimelala peke yangu. Niambie uko sawa? Mwisho wa siku bwana mkubwa Devran anamwambia hivi, usijali, mimi nimeamua kutolala hapo kwa sababu nataka nipate amani. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa Devran akabidi amkatie simu bibie. Sasa asubuhi yake machakula ilikuwa yapo mengi kweli kweli, vyakula vitamu vitamu. Samit alipagawa kweli na vile vyakula. Mwisho wa siku sasa bibi Aziza akafika pale, lakini mfanyakazi akamwambia hivi, Feruzi amesema hivi, mtu yoyote asitoke nje mpaka yeye atakapofika. Hayo ndio ilikuwa maagizo ya bibie mfanyakazi wa Feruze.